Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, mimi naitwa Jackie Charles and this is Rick Media. Tucheck kupitia Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, na usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media. Exclusive interview, niko na Amber Lulu. Mambo?
Poa be, mambo.
Uko fresh kabisa.
I'm good, yes.
Hongera kwa kazi nzuri, Hater.
Yeah, thank you.
Mapokezi yako vipi kwa mashabiki zako?
Nashukuru mapokezi ni mazuri mpaka hater wana hate. Kwani mapokezi ni mazuri?
Okay, uko hapa kwenye Sprite B-Ball Kings. Ni kitu gani ambacho kimekuvutia sana siku ya leo kwenye finali hizi hapa?
Vitu vingi sababu mimi basketball sijawahi kufuatiliaga, lakini leo kwa mara ya kwanza nikiangalia hadi mimi unajua natamani sana nidake ule mpira, unajua eh. That's ni mchezo ambao nimeupenda. Sijawahi kupenda before, but EATV imefanya tuupende. Wametufanya yani so, michezo unajua ina relax, unafanya akili yako pia ina relax. Unapoangalia michezo, that's why unaweza ka play game, kaangalia michezo, kasoma gazeti. Ni sehemu ya kupoteza mawazo unajua, ni sehemu pia ni kazi ya watu. Kwa hiyo mimi nadhani nime experience vitu vingi sana.
Sasa hivi wasanii wengi wanakuwa labda hawatambuliki na Baraza la Sanaa la BASATA. Wamekuwa wakisema hivyo. Amber Lulu ni mmoja kati ya wasanii ambao wanatambulika na baraza, ameshajisajili.
Of course, why not? Mimi nimejisajili mwaka mmoja uliopita na kila kitu cha BASATA. Na BASATA wananijua kama mimi ni msanii wao wa Tanzania. Nimejisajili mwaka sasa hivi. Yes.
Sasa hivi uko kwenye management au ni mtu ambao unafanya kazi zako binafsi?
Mimi nafanya kazi zangu binafsi sababu bado sijapata management.
Na kutokuwa na management kuna kwamisha baadhi ya vitu vyako?
Of course, yes, naweza nikasema ndio. Sababu ukiwa na management inakuwa nguvu kubwa sana kuliko ukiwa mwenyewe na timu yako, unajua. Ile management kwa msanii inasaidia sana.
Kwa hiyo kwa sasa hivi tusitegemee kuona Amber Lulu akiwa anawapush wasanii wachanga, yani like labda kuwasaidia, sababu yani haupo kwenye management.
Napoweza nitawasaidia sababu mimi tayari ni brand na watu wengi na connection nyingi. Kwa hiyo nitapoweza kwamba hapa naweza nikasaidia mtu mchanga, sababu wote tumetoka huko, bila kusaidia sisi tungefika. Kwa hiyo kama kitokea mtu ambaye naweza kumsaidia ninavyoweza mimi naweza kumsaidia. Sio kwamba siko kwenye management ndio siwezi kumsaidia mwenyewe. This is not true.
Tunakuona uko peke yako. Kuhusiana na swala la bodyguards vipi?
Mimi mwenyewe ni bodyguard.
Unajilinda mwenyewe?
Mwenyewe yani bodyguard. Kwa hela gani nilokuwa nayo nisema niweke bodyguard?
Kwa hiyo una mtazamo gani kwa wale wasanii ama watu maarufu ambao wanakuwa na bodyguard?
Kila mtu ana plan zake. Siwezi kumsemea mtu kwa nini ana bodyguard. Kila mtu ana plans. Pengine hata mimi mwenyewe ningetamani kuwa na bodyguards, lakini ndio sina bungana. Nitafanyaje? Yaani kila mtu tu na yeye anavyoweza.
Hatumuoni Amber Lulu kwenye matamasha makubwa makubwa. Tatizo liko wapi ama shida ni nini hasa?
Hakuna shida wala hakuna tatizo. Nadhani muda ukifika watu wataniita tu lazima.
Ukaribu wako na Gigi sasa hivi uko vipi?
Like
Yaani ushikaji wenu ule, nyinyi ni washikaji, sasa hivi ukaribu uko vipi? Bado ukaribu mko nao ama iko vipi?
hatuna karibu wa hivyo.
Kwa sababu gani?
Mimi mwenyewe sijui sababu ni nini, lakini hatuko karibu. Nadhani mwingine kila mtu ana majukumu yake, kila mtu ana maisha yake, that's why.
Lakini unatamani yani ule ukaribu wenu wa zamani urudi, ushikaji na vitu kama hivyo?
No, tunakuwa, alafu maisha yanaendelea mbele. Kila kitu cha nyuma ungekuwa unakitamani, basi ungetamani hata kumfufua mama yako au baba yako aliyefariki nyuma. Lakini kikipita kimepita. That's inatakiwa kwamba that's yes, namuona, that's ni Gigi, that's Amber. Anafanya kazi nzuri, nafanya kazi nzuri, that's it. Yes.
Tulikuona ukiwa kwenye mahusiano na msanii kutoka Kenya, Prezzo. Kwa sasa hivi, yani kuna msanii gani wa Bongo ama celebrity gani ambaye labda ana vigezo vya kudate na Amber Lulu?
Hata mimi ndo maana nikwambie kitu kimoja ambacho kijui. Mimi ni msichana ambaye nina fight sana kuhusiana na maisha yangu. Kwa hiyo ikitokea sijui boyfriend, sijui msanii gani ananivutia, sijui hata kama akinivutia hata nisaidia. Naangalia kazi yangu. Ndio maana utakuta mtu mwingine ni hater, anatukana, anaongea shit kuhusu mimi na mimi sijibu. Yaani mimi namwangalia. Mimi hata yaani naweza nikaongea vizuri. Kama mtu kaniongelea vibaya mimi nikamchukulia poa. Kwa sababu hajui maisha yangu maybe. Ananijua kwa nje. Siwezi kusema kwa nini kaniongelea. Siwezi kumkataza kwa nini asiniongelee. Siwezi kukataza kwa nini ananichukia. Ushaelewa? Basi ndio hiyo sababu siwezi kusema kwa eti kwa nini sijui niwe na mpenzi, sijui niwe na nani. Hata nikiwa naye siwezi kusema eti ni naye sasa hivi na mtu anifanya ananivutia, hata nikimtaja hata nisaidia wala itakuwa tu nishamtaja, nishampa kiki, alafu then itakuwa nini? Maisha yanaendelea. Sababu mimi na personal life yangu na wao wana personal maisha yao. Kwa hiyo nikisema eti msanii kwani kanivutia haya, nikishasema kanivutia ndo atanifuata? No man.
Na statement ambayo ulisema kwamba unaweza kufanya mapenzi na mtu ambaye ameathirika. Kwa nini ilikuwa vile? Ni kitu gani ambacho kilikufanya useme vile?
Stori za mitandao.
Hukuwahi kusema hivyo?
Stori za mitandao.
Ushawahi kwenda kwa mganga? Kwa sababu wasanii wengi bila kwenda kwa mganga, labda kupitia kufanya vitu vya kishirikina, yani wanaona kama vile kazi zao hazitoenda. Wewe Amber Lulu, umeshawahi kwenda kwa mganga au kushiriki masuala ya kishirikina?
Kwa sababu zipi zinipeleke labda kwenda kwa mganga?
Labda kutaka tu labda ngoma yako isikike, ipenye.
Kila kitu nadhani hata huyo mganga namtegemea Mungu, unajua. Nadhani ukiambia hichi ni cha kwako, no matter what kitakuwa cha kwako. Akisema hii riziki sio yako, hata uende kwa mganga gani anayeroga anayetambika uchi, huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo wewe ni wewe. Sawa? Alafu mganga wako ni ile spirit yako ambayo uko nayo. Kwamba mimi ninafanya na ninafanya. Si ndio? Mimi naweza na unaweza. Mimi nataka nifike pale na unafika. Hata kama kitoka huyu akiloga huku, huyu akiloga kule, akiloga wapi, akiloga, lakini kama umeandikiwa ufike, utafika no matter what. Hata kwa kuchelewa. Mimi naamini mganga wako wewe ni wewe mwenyewe. Yes.
Amber Lulu hajafikiria kuwa na mtoto, familia labda?
Nafikiria I wish muda ukifika ambao mimi naona kabisa muda umefika, nitapata.
Baada ya Hater, tutegemee nini? Kolabo za nje ya nchi, labda wasanii wa nje ya nchi, bado hatujasikia kutoka kwa Amber Lulu.
Kila msanii anataka kufika mbali ujue. Hakuna msanii ambaye anaweza akatoa nyimbo akasema eti mimi niishie Bongo. Kwa hiyo ndoto zangu mimi ni kufika mbali. Kwa hiyo baada ya hater mtegemee vitu vikubwa. If Jah bless, if haters bless, if hater wakiacha ku hate, wakiacha kuroga kama ulivyosema, wakiacha ku hate, kuongea for nothing. Mungu anabariki. Mimi na Mungu wangu ananibariki kila siku. Kwa hiyo naamini na hili ninalopanga kichwani kwangu atabariki tu.
Msanii gani ambaye unatamani sana labda ungefanya naye kazi wa nje ya nchi?
Ambaye natamani nifanye naye collab maybe kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi baddest nikagonge nyagi. Yes.
Sasa naomba nitajie list ya wasanii kutoka Bongo ambao unawakubali wa kike, yani kwenye upande wa muziki.
Wa kike Nandy, Vanessa Mdee, Maua Sama, Ruby, wameisha.
Unaweza kuongeza na mwingine.
Ambao najua kabisa wanani inspire. Vanessa kwanza number 1, Vanessa nishamtaja eh. Mwisho
Basi wanatosha. Ni kitu gani ambacho kinakukera sana kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram?
ni watu kukujaji kata hawajawahi kukuona, kukujua wala hajui maisha yako. Mtu anakujaji from nowhere. Yes, ndio kitu ambacho mimi mtu anakujaji, huyu mchaluko huyu nini, yani mtu anakujaji kutokana na unavyokuona. Basi life haiko hivyo. Picha unayoiona sio ndio kitu halisi ambacho kiko ndani yangu. Hicho kitu ndio kinanikeraga. Mtu anaweza kukujaji mtu ukaonekana Mungu wangu sio mtu, lakini hakujui maisha yako, hajui unaishi vipi, mtu tu anakujaji from nowhere. Kwa hizo fans kwako ni fans wetu, kwa hiyo hatuwezi kusema eti tunawakataa au nini. Yes.
Kitu gani ambacho huwezi kushare kwenye mitandao ya kijamii cha maisha yako labda wewe binafsi?
Personal life yangu kwanza. Alafu cha pili ni leo nigombane na wewe afu niwaoneshe watu kama nagombana, au wewe unikere niwaoneshe watu wananikera, no. Sababu watu hawatanisaidia chochote. Zaidi zaidi watanipampu na mwisho wa siku nifikiria hapa vitu vibaya. Yeah. Share na watu kitu kama hicho.
Kitu cha mwisho cha kuambia mashabiki zako.
Mashabiki yangu waendelee kunifollow kwa wingi. Sasa hivi na blue tick international accounts naitumia I am Amber Lulu, na waendelee kulink kwenye bio yangu, na waendelee kusubscribe kwenye channel yangu ya YouTube. That's it. Nawashukuru sana kwa kupokea nyimbo yangu vizuri, na mimi nawapenda sana, sitowaangusha.
Yeah, thank you very much.
Thank you for your time.